والناس آي نيرات من كتاب الله رب الكائنات، مثمرات مغدقات محكمات، حولها تزكو النفوس الهانئات. كم سمات روح ونارت من حياة بين أنهار البشائر والعظات، واستلذ القلب فهما وثبات، إنه القرآن حيث المعجزات.
بينات بينات إنه القرآن حيث المعجزات.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin, wassalatu wassalamu ala rasulil amin wa ala alihi wa ashabihi wattabi'ina lahum bi ihsan ila yawmiddin. Amma ba'du, akhi wa ukhti, assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh. Ndugu yangu mtazamaji, baada ya kumhimidi Allah subhanahu wa ta'ala na kumtakia rahma na amani Mtume Muhammadin alayhi salatu wa tamu taslim, biidhnillahi ta'ala tumekutana tena katika kipindi chetu, kipindi ambacho kinakujia katika kama huu, kipindi kwa jina Albayinat, kipindi ambacho kinabeba makusudio ya kuweza kutoa tafsiri ya Qur'an al-Karim na kuweza kuangalia hukumu na sheria ambazo zimekuja ndani ya aya zinazoshereheshwa. Na kwa uwezo wa Allah, kipindi cha kipekee kimebeba idadi ya mashekhe. Nikiwa mkono wangu wa kulia kuna Shekhe Ali Nasr pamoja na shekhe wetu mlezi Shekhe Ali Ibn Zubair. Mashekhe, karibuni sana.
Jazakallah khair.
Ndugu yangu mtazamaji, biidhnillahi taala katika mwendelezo wa kipindi chetu hichi tulisimama kwenye aya ya 93 na biidhnillahi taala tutaingia kwenye, tulishilia kwenye aya ya 93 takriban. Tutaendelea kwenye aya ya 94. Tutaendelea kwenye aya ya 94 takriban, ambayo tutatarajia biidhnillahi taala hiyo imegusa baadhi ya tutasema ile ufahamu ambao ulikuwa haupo vizuri kwa watu. Kuna ufahamu ambao inawezekana haupo vizuri kwa watu, aya zimekuja pia kuja kutaja na kuweza kuweka vizuri. Na kabla ya hapo, Sheikh, tuna kipande cha aya tulikiacha na
Ufahamu huo ni upi kwanza?
kuna ufahamu huu wa mtu ilikuwa anadhania kwamba maadamu yeye ni mcha Mungu na afanya mambo ya kheri mbalimbali anaweza akanywa.
Sawa, maguse wewe,
Anaweza akanywa maadamu imani ipo na nini. Kwa leo kuna baadhi ya hii sura hii itakiwa iondolewe katika baadhi ya.
si sahihi.
Naam, asante. Nafikiri tuanze hii aya ili iweze kuondosha ufahamu potofu ambao ulikuwa nao watu. Sheikh, naomba nikupe nafasi hiyo inshallah.
Naam. Bismillahir Rahmanir Rahim. Kama alivyosema doktori, yani hiki kitu kwanza kiondolewe kabisa kwamba eti mwanachuoni mtu anayejua aweza akaonja, ambaye si vibaya kuonja, ila hizi aya zimekuja ina kutuonyesha kwamba mtu Allah Subhanahu wa Ta'ala ana huruma sana na waumini, na hasa hii na mafungamano kwamba hawa walikunywa pombe na zimekuja aya za kukemea.
Naam.
Sasa baada wamekemewa, si wameacha, wameingia kwenye ucha Mungu na wamefanya wema zaidi.
Ndio.
Sasa isiwe lile la kwamba waliwahi kunywa pombe iwe linawakera kuona du, sijui utasamehewa nini. Ndio hapa amewachukulia dharura hii
Ambao kuanzia kwenye aya ya 93.
ambayo inasema laisa ala alladhina amanu wa amilu salihat,
Aya 93.
Sio tatu.
hawana kabisa wale ambao walioamini na wakatenda njema, junahun, yani si mbaya, yani hawana tatizo na shida, fi mataimu, katika yale ambao waliyaonja.
Kabla.
Naam, kwa sababu hii inakubaliana na vile vile inatafsiriwa na hadithi wa atbi'i sayi'ata alhasana tamhuha innal hasanati yudhhibna
Asante, sio kwamba hasana
Sayyi'at
asayiati, mema yanaondoa yale maovu. Ni kwamba mwanadamu alivyoumbwa ni kati ya kullu ibni adama khata wa khairul khata'ina at-tawwabun.
khata tawabu
Sasa hii aya inazungumza toba yake, ndio hii aliyoitaja kwamba waliwahi kunywa na ni waumini, ndio hawa ndio walioambiwa maneno haya, walifanya hivyo. Manake watu sasa hivi washangaa, ikiwa maswahaba wenyewe walipiga vyombo mpaka wakapasuana pua, walipiga vyombo mpaka mwingine asoma baada amemaliza rakaa, ameswali rakaa nne, kwa mbili lao kwamba azidukum, je niwazidishie.
Raka kwa mbili
Wote wale Allah amewaingiza kwenye imani. Kukosea ni jambo la mwanadamu, maadamu baada ya kujua hili kwamba hili halifai na wakasema tumekoma, basi Allah amewasamehe yale na hawana shida, maadamu ya kwa wao ni wacha Mungu. Sio kwamba eti hii ni nafasi ya watu kufanya vyovyote kwa kuwaiga. Sisi hatuigi watu kwenye uovu wao, sisi tumeambiwa tuwaige kwenye wema wao. Sasa Allah akasema laisa ala alladhina amanu wa amilu salihat, hawana wale ambao walioamini na kutenda jema junahun, yani makosa. Hii junahu hapa ni kwamba hawana makosa tena, fima taimu, katika yale ambayo tayari walishakunywa.
fima matamu,
Ni kwamba hata alikunywa pombe mpaka amepotea na akili, isiwe mara wamtia aibu. Kwani wewe waswali kitu gani? Sijinywa pombe tu, babio si mlevi wewe.
si mlevi tu wewe.
Wewe wasema ni mtoto amekuwa ni mtu mwema, atoa mawaidha, ambia wewe naye wajua mawaidha, wewe si mlevi wewe. Baba yako si alikuwa anywa pombe, wewe mwenyewe umetokana na athari za pombe. Hiyo haitakiwi. Sasa Allah anawaambia kwamba hawa hawana makosa fi mataimu, katika yale ambayo wameonja, idha mattaqau, maadamu ya kuwa wao wamemcha Allah, wa amanu wa amilu salihati, wakaamini wakatenda njema, thumma taqau, kisha wakamcha Allah, wa amanu, na wakaamini, thumma taqau, kisha wakamcha Mungu vile, wa ahsanu, na wakafanya vizuri zaidi.
Thumma taqaw wa ahsanu
Wallahu yuhibbul muhsinin, Allah anawapenda wale wanaofanya wema, kwa sababu at-taubatu yajubu ma
kana.
ma qabla.
qablahu, toba inaziba na kufuta yaliyopita. Kisha Allah akasema ya ayyuhalladhina amanu.
Basi hapo tusimame hapo. Naam. Kwa leo nataka pia tuzungumze, hawa ni viumbe. Walitokea baadhi ya masahabi kwa idadi kubwa, aya zilipokuwa zimeshuka kuhusu ubaya wa ulevi waliacha idadi kubwa sana, au tuzungumzia karibu wote, lakini walipatikana mmoja, wawili, watatu, wakiwa wakiendelea hata wakipigwa hadi. Na linatajwa tukio na la mmoja katika Abi Mihjan Thaqafi, katika mmoja katika baadhi ya masahaba ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, ambaye alilewa hasa akiwa aenda vitani hasa. Kwa leo yabaki mujtama una baadhi ya namudhaji ya tutasema kama vile sample ya kutuambia kwamba bado ni viumbe, sio malaika. Hata kama ilikuwa wengi wao wameshaacha, lakini walipatikana vile vile ambao dhaifu wa matukio kama haya wakashindwa kuweza kuacha kwa mapema. Abu Mihjan Thaqafi alikuja kuacha muda mpaka kipindi yuko ndani ya vita, Saad bin Abi Waqqas ndio kiongozi, akaja kusema kwa kazi aliyoifanya na nini. Basi wajua mtu katika masala ya vita hasimamishiwi hadi, kwa sababu ukimpiga pale unaweza kupata ushetani akaenda kule na nini, akawa ni sababu ya kuacha, lakini anasema pia sitokunywa tena.
Na ni katika qadhaa ya Umar, katika ambayo ameifanya ni hiyo qadhaa ya Umar ibn Khattab, katika qadhaa zake kwamba wakati wa vita hachukui haji,
Haya yote Hachukui hadi. Asante Sheikh Ali, tuna hii aya ya kuweza kuzungumza. Imesema kuna mmoja katika baadhi ya masahaba alikuwa anafanya tawili, sema mada mimi ni mcha Mungu na nafanya wema, yani
wacha nipige kidogo.
wacha nipige, sija yani sione kama mimi nina katazo.
Bali mpaka Umar Khattab akasema kama ungekuwa wewe ni wafanya wema na wamcha Mwenyezi Mungu usingeendelea kunywa.
Ya subhan.
Yani katika ule ufahamu yake yeye ilikuwa takriban si kwamba ilikuwa ni ufahamu, inawezekana kwamba ndio aliobeba au ufahamu huo, na sidhani kwamba sahaba anaweza akawa akazungumza uongo, lakini kwa azungumza kile kitu alivyofahamu yeye. Lakini pia inawezekana pia ile pombe ilivyokuwa imekuwa ni jambo zito kuweza kuliacha kwake, Umar Khattab akampiga hadi hasa, akamwambia hii yazungumzia wale kama alivyosherehesha Sheikh waliopita kabla, watu wameshakunywa washafanyaje na wana.
Mshamaliza.
Asante. Kuna mudakhala wote kabla.
Na hasa kwa wakati huu pia tayari sheria zote zimekuja za Uislamu, lakini sheitani akakubeba. Sasa umeacha sasa.
Ahsante. Asante. Naam, Sheikh Almas.
La shak, yani kama ukiangalia hii aya, kama utaangalia huo ufahamu kweli unakuja. Idha mattaqau, idha mattaqau, kama vile endeleeni, hakuna shida pale mtakapokuwa mnamcha Mwenyezi Mungu,
Kabisa yani. Madam kama nyinyi pia mshavuka daraja fulani.
mshavuka daraja fulani. Na hilo sio ufahamu sahihi, na ndio maana ukazungumzia habari ya kama alivyosema Sheikh kwamba hadi ilifanyika.
Ya Rabbi,
Na Sheikh, kuna kisa mashuhuri cha yule sahaba ambaye alikuwa analetwa mara kwa mara kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam, hali ya kuwa amelewa. Kaletwa mara ya kwanza, mara ya pili, Mtume akamfanyia hadi. Ikafika wakati mmoja akamlani, ambia wewe una maana wewe, mara ngapi unaletwa?
Laanatullah.
Laanatullahi alayhi, kamlani. Mtume sallallahu alaihi wasallam akasema kwamba mimi nachojua huyu anampenda Mwenyezi Mungu na mtume wake,
na yeye anapendwa na Allah.
Msimsaidie shetani katika ndugu yenu, innahu yuhibbu Allah wa rasulahu.
naye anapenda na usimsaidie huyo shetani, innahu yuhibbu Allah wa rasulahu. Kwa hiyo kweli bado hali zinatokea za kuingia kwenye makosa lakini isiwe kama vile mfano ule ambao tulizungumza katika kipindi kilichopita kwamba mtu unazihifadhi pombe kwenye friji kwenye nini, usiku unapata kidogo alafu asubuhi unaamka mzima unasema sina shida mimi.
Za afradi za
La, pombe ni haram haram tu, fajtanibu. Naam.
Alhamdulillah.
Alafu madamu na swali na nini, ni mcha Mungu mimi niachiwe.
Na baadhi hii sasa inaweza ikawa katika wale murjia sasa, unaona eh? Kuna baadhi ya watu nishawahi kumsikia anasema kwamba Mwenyezi Mungu aniadhibu mimi nakosa gani? Kuna watu wameua, kuna watu wamefanya, sasa mimi kuwa siswali tu
Nakosa gani?
Sio hivyo. Kuna watu sasa hivi, ya Rabbi tulinde, Ibilisi anacheza pabaya sana, anakosa la siri siri analolifanya, alafu asema mambo rahisi, inna Allah ghafurur rahim, inna Allah la yaghfiru an yushraka bihi wa yaghfiru ma duna dhalika liman yasha.
Nimesha.
Kwa hiyo sasa afanya mengine yote, asema kosa hili nitasamehewa, na tauhidi kweli kweli ndio nayo, ili kweli si litabaki hili. Hapana.
Kweli.
Nini hiyo ndio sema kwamba ni murji hawa.
Murjia.
Ahsante. Biidhnillahi taala kuna kipindi chetu tulisema tutaanza kwenye aya ya 94 na tumesherehesha kwenye aya ya 93. Hii aya yazungumzia kuhusu masala ya viwindo, mtu akiwa ameingia haram au amehirimia kwa ajili ya haji au umra. Tuna mafungamano makubwa sana baina ya aya zilizopita na hii aya ambayo tunakusudia kuisoma katika kipindi chetu cha leo, sababu walipoambiwa kulu ikaguswa ulevi kwamba ni haramu. Sasa hivi wanaambiwa tena vile viwindwa ambao mlikuwa mkifukuzana sungura na paa na ndezi, imefikia kwamba sehemu kama hii hawa haramu hawa kuweza kuwawinda.
Na funo.
Mashallah.
Na hizi aya zimekuja, kama utaziangalia zimeanza huko mwanzo kwamba ulikuwa mtu anaambiwa wa idha halaltum fastadu, yani mkimaliza basi awindeni.
Sorry.
Sasa ndio utakuta kwamba zimekuja katikati hapa kuja kuzungumzia kwa mapana na marefu katika kutaja kwa vizuri, lakini baadhi tutazianza baada ya mapumziko mafupi insha Allah taala, alafu tutarudi. Ndugu yangu mtazamaji, biidhnillahi taala tuchukue mapumziko mafupi kisha tutarudi insha Allah taala.
للهدى والناس آي النيرات من كتاب الله رب الكائنات، مثمرات مغدقات محكمات، حولها تزكو النفوس الهانئات. كم سمات روح ونارت من حياة بين أنهار البشائر والعظات، واستلذ القلب فهما وثبات، إنه القرآن حيث المعجزات.
بينات بينات إنه القرآن حيث المعجزات.
Mujaddada uhayikum bitahiyya islamia alkhalida. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Tulikuwa na mapumziko mafupi, na kama utakuwa unafungua TV yako kwa mara ya kwanza, kipindi ambacho kipo hewani ni Albayinat, na tulikuwa katika aya ya 93 na tunaingia kwenye aya 94, wa hiya qawluhu ta'ala ya ayyuhalladhina amanu la yabluwannakumullahu bishay'in minas sayd tanaluhu aydikum wa rimahukum liya'lama Allahu man yakhafuhu bilghaib faman i'tada ba'da dhalik falahu adhabun alim. Ya ayyuhalladhina amanu la taqtulu as-sayda wa antum hurum. Hizi aya zina mambo makubwa sana, bali mpaka katika baadhi ya vitu ambavyo napenda nafanyia mudakhala kwamba anayekwenda haji umeitikia labbaik Allahumma labbaik, alafu afukuzana na sungura. Mwenyezi Mungu nimekuitika, Mwenyezi Mungu nimekuitika, alafu umeona sungura.
Yani kama wafanya upuuzi,
Yani ikiwa Mwenyezi Mungu kwamba ukiwa ndani ya sala ukigeuka tu kwamba Allah anakuacha, akwambia Mwenyezi Mungu huyo unayemgeukia ni nani zaidi yangu mimi? Sasa hapa wewe umeitikia labbaik Allahumma labbaik kwa sababu ya kupenda kuwinda, alafu Mwenyezi Mungu akaleta mtihani, na hii ni mtihani wa ajabu. Unajua Mwenyezi Mungu aliwapa mtihani Banu Israil, mtihani wa baharini. Ikawa siku ile ambayo wao hawaendi kuvua, wameambiwa wasende, ndio samaki wanakuja mpaka juu. Masahaba wakapewa mtihani wa bara
kwa sababu ni wawindaji, wapenda kuwinda kwa
kwa sababu ya wawindaji.
Bahari iko mbali na wao.
Subhanallah. Kwa leo mwindaji wakati mwingine anaweza akachukua vitu vya thamani kweli kweli, alafu ndio sungura. Hakika wallahi tuwaona sasa.
Alafu pia kuna maonjo mengine, lile la halali waweza ukazuiliwa kwa muda likaambiwa ni haramu, pia nao ni mtihani huo,
Ala.
kwani siku zote kula si halali, lakini waambiwa ufunge, au sivyo?
Sawa sawa.
Kuwinda si ni halali, waambiwa kipindi cha hija hapa kuna suspension, usiwinde.
Alafu sasa wanyama ndio paka sema tanaluhu aidikum wa
Ndio warimahu
Waja zaidi yani.
mpaka baadhi ya wanawachuoni sema ilikuwa wale wanyama la hawakimbia. Ili mradi Mwenyezi Mungu akupeni mtihani nao, kama unavyoona Bani Israeli walivyokuwa na. Lakini uzuri tu wanasema ulama wasema hivi, masahabi mtihani wao wa nchi kavu wa bara walifaulu, wale walikuwa mtihani wa kwenye maji baharini wakashindwa, wakageuzwa wakawa tena qirada wal khanazir, kama tumesema katika vipindi vilivyopita.
walifeli.
Hii aya kila mimi nikisoma wallahi wakati mwingine pia
Sio hivyo tu, kuna kwenye hiki kuna mambo mengi. Angalia kwenye hija, ukiwa ushakuwa muhrim, kuchumbia pia ni haramu uwe mwenyewe, na hilo neno pia, vyote vyazuilika, na wakati kabla ya hapo ilikuwa
halal. Je,
Kwa hiyo vaingia vitu vingi hapo, lakini vimetajwa vya wazi kwa sababu ndio mapenzi yaliyo wazi.
Allahu akbar. Ya Allahu akbar.
Wa antum hurum.
Naam.
Hii ni kwa maana nafikiri Sheikh Qahtani,
Naam.
tukiweka wazi kidogo kwa watazamaji wetu kwamba aya hii
Abi Allah kweli Sheikh kidogo, na wakati mwingine tunajisahau, tunaona kama tufanya nini kati tunamsahau mtazamaji kwamba level yake.
imekuja naam, mtazamaji wetu
Hata hizi aya wakati mwingine utakuta tuwasherehesha tupita juu sana, afu
mustawa wake na nini,
angalau tuone angalau
inazungumzia mtu anapokuwa kwenye ihram, kwa maana ameingia katika Ibada ya hija au umra.
Naam.
Sasa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katika sheria yake ameweka kwamba kipindi hiki cha ihram haruhusiwi, naitwa mahdhur, kwamba haruhusiwi kuwinda. Na hivi viwindwa vinavyokusudiwa hapa, wanazuoni wamezungumza katika sura mbili tofauti. Sura ya kwanza ni vile vinavyoliwa, yani anawinda mtu kwa lengo la chakula, na sura ya pili ni vile visivyoliwa, labda mtu amemwona mnyama mbaya akampiga, mfano akamuua, sio kwa lengo la kula kula. Pia wamezungumza kwa khilafu zao na nini, lakini kwa ujumla wake ni kwamba mtu akiwa katika ihram, akiwa ameingia katika ibada ya hija au umra, hatakiwi awinde tena, afanye kuwinda. Sasa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akaleta mtihani, ndio ule ambao umeuzungumza Sheikh, kwamba wale wanyama wakawa ni wengi kiasi ya kwamba Mwenyezi Mungu anasema tanaluhu aidikum warimahu. Unaweza ukakamata tu mnyama ambaye huko nyuma ulikuwa
Ilikuwa kabla ya hapo mpaka umfukuze.
utafute mbinu, mtegee mitego, lakini sasa anakuja akiwa
Mtihani mkubwa.
yani rahisi, unamkamata tu au unampiga na mshale kidogo tu unampata.
Walitaka kware, kware halendi tena, laja hapo hapo lacheza tu
Naam,
Kama unamwona wewe una gari yako mtu apita kwenye zebra.
kwenye zebra. Ni kweli kabisa ipo. Sasa huu ni mtihani, ndio kama wasema kwamba Mwenyezi Mungu aliwapa mtihani Banu Israili, wa yauma la yasbituna la ta'tihim yauma sabti ta'tihim idh ta'tihim hitanuhum, siku ile ambayo
Achache.
shuraan
naam, shura, siku ile ambayo ameambiwa msivue, basi samaki wanakuja paka nchi kavu, wanakuwa ni wengi.
kwa makundi.
Wakienda kuvua siku hiyo wanyama kwa samaki ni wa kuwatafuta.
Hakuna.
Sasa Mwenyezi Mungu aliwapa mtihani kama huo masahaba wa Mtume sallallahu alaihi wasallam, ili amjue nani hasa ni mcha Mungu anayemwogopa yeye Allah subhanahu wa ta'ala bil ghaib, pamoja na kwamba hamuoni Allah subhanahu wa ta'ala, lakini anamhofia na kumwogopa. Kwa hiyo hili swala la tahrim said, kuharamishwa kiwindwa au kuwinda wakati wa haji na wakati mtu akiwa katika hija au umra, ni swala ambalo kwa hakika Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anazitahini imani zetu, anazipima imani zetu. Na Mwenyezi Mungu aliposema hapa liya'lam Allahu, yani si kwamba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala hakuwa anajua kabla ya hapo. Hii ni ilmu, ujuzi ambao Mwenyezi Mungu anao tokea zamani azali. Hapa sasa anataka kubainisha kwa watu, au amdhihirishe sasa kwetu sisi, aonekane nani hasa mcha Mungu na nani ambaye sio mcha Mungu.
Amdhihirishe apate kuonekana. Man yakhafu faman i'tada ba'da dhalika falahu adhab.
Alafu mimi nimekwenda kwenye kipengele, wacha hili hija, mwindaji ana hatari, ana jambo kubwa, lakini na hatari moja. Mwindaji inatakiwa amche Mungu sana, kwa sababu kuna wakati anawinda akiwa peke yake, akaleta mnyama hali ya kuwa ni kibudu. Ni mtihani, sio mtihani?
Sawa.
Si halali, lakini hamkumuona. Kwa sababu aya, pamoja na kwamba mbele kuna kuja swala la hija, Allah amesema ya ayyuhalladhina amanu la yabluwannakum bishay'in minas saidi tanaluhu aydikum wa rimahukum.
Liya'lam Allahu man yakhafu bil-ghaib. Kweli.
Saa nyingine waweza kwenda kama sisi tunaotega mitego.
Kafika mnyama ashakufa.
Sio hivyo tu, amezongwa zongwa kweli, amekufa hapo kwenye mraza kanga.
Amekufa hali ya kuwa hajachinjwa.
Hajachinjwa, amejifunga funga pale kwenye kule mtego.
Mraza kanga ni ule mti ambao kama tunasema ni mti au maua, ukiipanda muhogo huwa unausokota kama nyavu ule unashika wanyama, hata sungura wanashikwa.
Unausokota. Naam, naam, naam.
Sasa wewe upo, sungura anaweza akazongwa zongwa na ule mti, kila kijinini anazidi kuzongwa kama vile samaki.
Anajinyonga mwenyewe.
Sasa wenda pale sungura ndo ashapapatika, amekufa, si muda mrefu.
Na wewe ni mtu muindaji, si yatakiwa ucha Mungu.
Liya'lam Allah man ya'lam Allah man yakhafu bil ghaib.
Mm.
Sahih.
Wattaqullah
Sahih sahih.
wallahu sari'ul hisab, au sivyo?
Allahu ahsant. Idha ya ayyuhalladhina amanu la yabluwannakum Allahu bishay'in, enyi ambao mmeamini Allah atakupeni mtihani nyinyi bishay'in,
Mm. Kitu kidogo.
kitu kidogo, minasaid.
Mm. Mm.
Na hii ni kuonesha huruma za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Tanaluhu aidikum, yani hao viwindo vyenyewe mnaweza mkavikamata tu kwa mikono yenu, warimahukum, na mipinde yenu. Liya'lam Allahu man yakhafuhu bilghaib. Allah kafanya hivyo ili apate au mikuki, naona.
Au rimah kwa maana mikuki pia,
Na hii ya maana ya mikuki katika rimaha inaonekana hii ni yafanana zaidi na aidikum, kwa sababu kusema mshale mpaka mnyama pia yuko mbali wa mfukuza.
mpaka umlenge, lakini kwamba jinsi,
Mm.
Mkuki ni jinsi walivyokuwa wapatikana kwa wepesi, hata kwa mkuki tunaweza kama asante.
Na mtoja tu
maana yake ingekuwa ni mshare, ingekuwa ni saham, lakini rumh ambayo jamu yake ni rimah, ni mkuki.
kuki.
Mkuki. Liya'lam Allahu man yakhafuhu bilghaib faman i'tada ba'da dhalika, yote atakayechupa mipaka baada ya hapo, falahu adhabun alim, basi atapata adhabu kali yenye kuumiza mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala. Na baada ya hapo biidhnillahi ta'ala tutakuja kuendelea. Hii aya imekuja kama kutoa mukhtasari ya aya tunayozungumza. Mtu akisha kama amewinda atafanyaje? Ameingia katika jambo la haramu kama hivyo, ameambiwa siwinda, ameshawinda, je afanye? Haya yote tutakuja kuyazungumza biidhi katika kipindi kitakachofuata. Aya imekuja kutoa kama agizo, huu ni mtihani.
Mm.
Kisha baada ya hapo
Yani kwamba wewe uko ndani ya, uko kwenye haramu, umeshanuia nini, lakini ikakutokea ubinadamu ukawinda.
kawinda. Ahsante. Haya tutakuja kuyafanya kwenye kipindi kitakachofuata biidhnillahi ta'ala. Ndugu yangu mtazamaji, tumefikia tamati wa kipindi chetu biidhnillahi ta'ala. Tutakuja kutana kwenye kipindi kingine ambacho kinazungumzia mwindaji au mtu aliyokuwa ashahirimia kwa ajili ya haji na umra, lakini ghafla amefanya tukio la kuwinda. Je, nini afanyeje? Hayo tutakuja kuyaona katika kipindi kitakachofuata. Dumtum ala khairi wa ila liqa. Assalamu alaykum warahmatullahi wabarakatuh.
للهدى والناس آي نيرات من كتاب الله رب الكائنات، مثمرات مغدقات محكمات، حولها تزكو النفوس الهانئات. كم سمات روح ونارت من حياة بين أنهار البشائر والعظات، واستلذ القلب فهما وثبات، إنه القرآن حيث المعجزات.
بينات